Ambao walitetea haki ya Wakenya ndio sasa wanatolewa. Mnakubaliana hiyo? Mnakubaliana hiyo? Ndio sababu tumesema kuna mambo mengi ambayo zinaenda mbaya. Mimi nilikuwako wakati mambo ilienda kwenda mbaya enzi ile ingine. Niliona wakati kina Nyayo walianza kubadilisha sheria na katiba. Mwisho ikafika wakati ambayo wakasema ngwe ndani, ngwe ndani. Ukisema mtukufu iko wapi, nasema juu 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 zaidi, sio? Unashikwa kama ni una huku ambaye nakwenda kunyolewa, pap, unapelekwa huku. Mimi nimeingizwa ndani mara ya kwanza, nimeingizwa ndani miaka 6, ya pili mwaka 1, ya tatu mwaka 1. Sasa ya ile ingine ya nne nikatoroka nikaenda ng'ambo. Naelewa vizuri? Dalili ya udikteta tayari tumeona. Tumeona dalili ya udikteta hapa katika taifa letu. Watu wengi sasa wameanza kusema baba mtukufu rais, mtukufu rais. Tunasema hatutaki Kenya irudishe kwa shida tena. Wakenya mpaka wasimame imara. Mko tayari vijana? Mko tayari kusimama imara? Wangapi wako tayari kutetea uhuru wetu? Nione kwa mkono. Kwa hivyo, halo. Kwa hivyo mimi nasema tarehe 7.